Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS inaendelea kutoa elimu ya ufuatiliaji wa matukio ya moto kwa kutumia mfumo wa satellite kwa wahifadhi wake. Na hii ilikuwa ni zamu ya Kanda Mashariki. Takribani wahifadhi 30 kutoka katika mashamba ya miti na hifadhi za misitu ya mazingira asilia wamepata mafunzo haya. Mfumo huu wa satellite ni mwarobaini wa visumbufu vya rasilimali misitu na nyuki, ukiwemo moto ambao mara kadhaa umekuwa ukizuka katika maeneo ya hifadhi. Akifunga mafunzo haya, mkuu wa wilaya ya Morogoro Musa Kilakala amesema mfumo wa satellite utaongeza ufanisi katika ufuatiliaji wa matukio ya moto katika misitu ya hifadhi na mashamba ya miti ambayo yamekuwa na faida kubwa katika utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji.
Tukishafanya hivyo, tutaokoa vyanzo vya maji katika misitu yetu, lakini pia tutaokoa misitu yetu ya hifadhi katika maeneo yetu. Tutaendelea kulinda uoto wa asili na tutaendelea kulinda mazingira yetu yanayotuzunguka. Mimi niwashukuru sana na niwapongeze sana. Imani yangu semina hii mliyoipata hapa Morogoro kwa muda wa siku 3 italeta matokeo chanya pale ambapo yatatokea hayo majanga ya moto. Kwa hiyo niwapongeze sana TFS, makao makuu kanda ya Mashariki na wilaya yetu ya Morogoro kwa kuliona tatizo na kuja na mkakati wake wa kuliondoa, kwa sababu kitendo cha kufahamu kwamba sehemu kuna tatizo, sisi tunasema tatizo ukishalijua ni namna bora ya kukabiliana nalo ni wewe mwenyewe. Kwa tukishajua tatizo kwamba milima yetu Uluguru inawaka moto, ni wajibu wa TFS kuwasiliana na mamlaka husika, ofisi yetu ya mkuu wa wilaya, tukashirikisha vyombo vyetu vya zimamoto na jeshi la polisi na watu wote, tukazima kwa haraka. Kwa niwashukuru sana. Mpango huu ama mkakati huu utasaidia maeneo mengi ndani ya hifadhi zetu, kwa maana tutalinda sana vyanzo vyetu vya maji. Lakini ile mila potofu ambayo ipo hapa Morogoro ya kuandaa mashamba holela, kwa maana ya kuchoma mashamba katika maeneo ya hifadhi ama kuandaa matanuri ya mkaa kwenye maeneo ya hifadhi, tutayatambua kwa haraka na tutafanya udhibiti wa haraka. Lakini niwaombe sana TFS, jambo hili mloligundua nyinyi na kulitoa elimu namna ya kukabiliana nalo ni kwa maslahi ya nchi yetu kwa ujumla. Tawaomba taasisi zingine pia tushirikiane nazo katika jambo hili ili wote tudhibiti majanga ya moto haya kwa pamoja. Tunaamini semina hii imekaa siku 3, mmeelewa namna ya mfumo wa satellite unavyofanya kazi, mmeelewa namna ya kudetect tatizo katika maeneo yetu ya misitu ya hifadhi. Mtakuwa walimu wazuri pale tutakapowaomba mkafundishe taasisi zingine, kwa sababu malengo ni tupunguze na tuondoe majanga ya moto kabisa nchini na wilaya yetu ya Morogoro. Kwa hiyo tutawaomba mtusaidie, na semina hii nadhani itakuwa na mwendelezo. Tutaita vyombo vyote vya usalama ili tupate watu watoe elimu namna ya kudetect mfumo. Tunaamini kila vyombo vya usalama vina watu wake ambao wanashughulika na mambo ya majanga kama haya, ili tuunganishe nguvu, kwa sababu nyinyi mshadetect, mkishatambua kwamba pale kuna janga la moto, tutakaoshirikiana ni wote. Nyie mmetusaidia kutambua, lakini tutashirikiana sote kuhakikisha tunauteketeza ule moto.
Mhifadhi Mkuu Ugavi na Uenezi TFS Kanda Mashariki Shaban Kiula amesema TFS itaendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ambayo inalenga kuongeza chachu katika udhibiti wa matukio ya moto katika misitu yote hapa nchini.
Matarajio yetu kwa wataalamu hawa, kwa sababu hii teknolojia ni mpya, Na kwa kuwa tumeshaelekezwa tusimamie rasilimali hizi kwa njia za kiteknolojia au za kidigitali, elimu waliopata kuhusu mambo ya utambuaji wa moto kabla hujaleta madhara itasaidia kupunguza matukio ya moto moto unapotaka kuanza. Taarifa itasambaa kwa haraka na watu waliopo karibu na eneo la moto uliotokea watapewa taarifa na kuweza kuuzima. Kwa maana hiyo, huu mfumo huu unalenga kutumiwa na watu mbalimbali. Na sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, kwa niaba ya viongozi wetu, tunategemea elimu hii itaendelea kufundishwa na hawa tuliowaleta au waliokuja wanatakiwa kwenda kuwafundisha wenzao walioko vituoni ili elimu hii iweze kusambaza zaidi.
Mhifadhi Rogers Nihondi ni mkufunzi wa mafunzo haya kutoka kitengo cha kupambana na moto, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Amesema mafunzo haya ni sehemu ya mpango wa muda mrefu wa kukabiliana na matukio ya moto. Lengo kubwa ni kuhakikisha matukio ya moto yanadhibitiwa pale tu yanapotokea, pia kufuatilia viashiria vya moto kabla haujatokea na kuchukua tahadhari.
Kuwawezesha wahifadhi kwanza kujua ni namna gani satellite zinayatambua matukio ya moto na kupitia ile mifumo ambayo tunapata taarifa za matukio ya moto hifadhini, lakini taarifa za viashiria vya hatari ya moto kabla haujatokea. Lakini waliweza pia kutengeneza mfumo wa kupata ujumbe wa tahadhari pale matukio ya moto yanapotokea katika maeneo ya ama jirani na hifadhi au moto umeanzishwa ndani ya hifadhi. Kwa hiyo wahifadhi wameweza kutengeneza mfumo ambao watakuwa wanapata ujumbe kwenye simu zao, ambao ujumbe huo utakuwa unamwezesha mhifadhi kujua moto umeonekana saa ngapi na eneo gani, kwa kupata jira nukta za eneo lile ambalo moto unatokea. Mifumo ya satellite ina uwezo wa kutambua matukio ya moto katika levels mbalimbali kulingana na uwezo wa kila satellite ambayo inapita kwenye uso wa dunia. Lakini satellite ambazo tunazitumia mara nyingi kwenye kutambua matukio ya moto zina uwezo wa kutambua matukio ya moto ambayo kama ni moto umeanzishwa, wewe mwenyewe ukiwa umbali wa hatua 5 unaweza ukawa unalisikia lile joto la ule moto. Kwa hiyo hata ile mioto ambayo inaanzishwa katika shughuli za maandalizi ya mashamba kwenye kilimo, hata mioto ambayo watu wanakuwa wanafanya shughuli za uharibifu hifadhini, mfano uchomaji mkaa, zile mifumo ya satellite ina uwezo wa kuyaona yale matukio.
Katika mafunzo haya washiriki wamepata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo namna ya kutambua viashiria vya matukio ya moto hifadhini kupitia mfumo wa satellite kabla haujatokea na kutengeneza mfumo wa kupata ujumbe mfupi kupitia simu ya mkononi ambao unatoa taarifa ya tukio la moto linatokea muda gani na wapi. Hivyo itasaidia wahifadhi kuona matukio ya moto mapema zaidi kulinganisha na hapo awali. Hii ni Rindimo Media.